Kelvin Kijili ni mmoja wa usajili mpya wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na leo hii tupo naye ndani ya Mshike Mshike Viwanjani akizungumzia maendeleo na ya kambi hapa Misri. Kijili, mambo yanaendaje na vipi hali ya kambi na timu yako mpya?
Kwa kweli mambo yanaenda vizuri, tunashukuru, kila kitu kipo sawa. Ya, kila kitu kipo sawa ndugu yangu.
Hali ya mazoezi, upinzani, ugombeaji wa namba, hali ya timu ipo vipi?
Kwa kweli hali ya mazoezi ni nzuri na kuna ushindani mkubwa sana. Yani kila namba, yani watu wamechangamka, yani ushindani mkubwa sana kwa kweli.
Yeah.
Ya.
Kuingia kwako hapa, umeingia pia namuona kocha mpya. Mafundisho yake kwako wewe kama Kelvin Kijili, unayonaje na unadhani yatakutengeneza Kijili wa namna gani kwa msimu huu?
Kiukweli kocha ana kitu kikubwa sana. Yani ni kocha ambaye kwanza anapenda vijana, pili anapenda, yani unajua ni mwalimu yule ambaye anaishi na wachezaji kama vile watoto wake. Hata ikitokea mtu amekosea, ni the way ambavyo anakutreat kwamba afanye hivi, weka hivi, yani hata mchezaji kuna ile power fulani unaipata ya kufanya vizuri.
Yeah.
Ya, yani ni mwalimu ambaye the best yani.
Karabaka kama Karabaka, ukionekana kuwavutia mashabiki katika msimu mdogo ambao uliingia. Nini ambacho kimebadilika kwa Karabaka huyu hivi sasa?
Kubadilika ni kukutana tu na kukutana na wachezaji wakubwa. Ujue nilipopitia mimi na sasa hivi nilipo ni vitu viwili tofauti. Kupitia kwangu mimi nimekutana na wachezaji tu wa kawaida. Huku nimekuja kukutana na wachezaji ambao washacheza sehemu mbalimbali, washacheza muda mrefu, waona bwana. Kwa hiyo na wewe pia akili yako pia inakuwa inakua. Na kuna utulivu ambao unatakiwa utulie, unakutana na wachezaji wakubwa wanakuambia hivi, mdogo wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na unabadilika. Na kubadilika lazima ubadilike kwa sababu umekuja kwenye timu kubwa, unakuwa tofauti na sehemu ambayo uliopitia.
Unawaambia nini kuhusiana na tarehe 3 Simba Day?
Kwa hiyo usisubiri kuhadithiwa. Pira biriani yani ndo linarudi yani hiyo tarehe 3. Kwa hiyo watakiwa usihadithiwe, watakiwa ukate tiketi yako mapema tu uwasili yani Mkapa.